Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wetu. Hapa ni Injili TV. Leo tumebarikiwa na mtumishi wa Mungu Bishop Dickson Omukosi. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante ndugu yangu.
Karibu sana.
Nashukuru Mungu.
Tunashukuru Mungu, ni mtumishi wa Mungu ambaye anatumika na Mungu na hivi sasa ameanza kuhubiri kwa hii chaneli yetu. Karibu sana mtumishi wa Mungu, ukaweze kusalimia watu wa Mungu na kushare na watu wa Mungu. Karibu sana man of God.
Asante sana mchungaji. Nashukuru Mungu vile mmeambiwa majina yangu ni Bishop Dickson Juma Omukosi. Nasimamia huduma ya Zion, the Mountain of Deliverance. Nimeona Mungu akitenda mambo makuu. Na nashukuru Mungu kwa ajili ya Injili TV kwa kutupatia hii platform ili tukaweze kufikia watu na tukaweze kunena mahosia na neno la Mungu. Unajua kila wakati Mungu anatafuta mtu aliye tayari na chombo kilicho tayari. Na mimi leo nashukuru na nafurahi kuwa katika Injili TV. Nashukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji Collins. Mungu akubariki na akutende mema. Wahusika wote, watu ambao mnafanya program, watu ambao mna run hii runinga, Bwana awabariki na watende mema. Asante kwa kutupa nafasi. Asante kwa kuwa watu wa baraka katika ulimwengu mzima, kwa sababu hii Injili na hii TV najua inagusa watu wengi, na najua tunafikia watu wengi, na najua watu wengi wanaenda kufunguliwa katika jina la Yesu. Amen.
Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante.
Amen. Nataka mtumishi wa Mungu atuelekeze kanisani tuingie kule ili tusikize mahubiri.
Amen. So nataka nikukaribishe ambayo umetazama sasa na umejiunga pamoja na sisi. Kama vile nilisema kwamba jina langu ni Bishop Dickson Juma Omukosi wa kanisa la Zion, the Mountain of Deliverance. Nataka tuandamane pamoja tunapoenda katika kanisa letu la Zion, the Mountain of Deliverance hapo Emoru Kitale. Na leo naenda kubarikiwa, leo naenda kubarikiwa. Bwana anaenda kubadilishia jina lako, linabadilishwa. Mungu anakufisha mavazi ya heshima na unaondolewa katika umaskini, unaondolewa katika kilio na madharau katika jina la Yesu. Usisonge mbali, hebu twende pamoja katika kanisa na ukaone, ukasikie na ukabarikiwe na ukaone yale Mungu anafanya katika jina la Yesu. Barikiwa tunapoandamana na Mungu akubariki. Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Inua moyo wangu nizungumze nawe,
Jina la Bwana litukuzwe. Nataka masaa haya nikukaribishe katika jina la Yesu Kristo, kwa kuwa Mungu ni mwema.
niseme nawe,
Praise be to the Lord.
lugha ya dunia isisikie.
Kwa kila jambo ni neema tu ya Bwana imetuweka, na kama sio neema hatungelikuwa hai. Somebody say amen. So tunamtukuza Mungu kwa sababu neema yake imekuwa ya ajabu na ushindi wake umekuwa mkuu kwa maisha yetu. Hakika kama si Bwana, Israeli wanasema kwamba kama si Bwana adui wangelitumeza. Na siku ya leo ninataka nikukaribishe tunapoenda katika maandiko katika kitabu cha Zakaria, Zakaria chapter number 3, from the book of Zechariah chapter number 3 from verses 1. Biblia inasema, "Then he showed me Joshua the high priest standing before the angels of the Lord, and Satan standing at his right hand to oppose him." Underline your word, oppose him. And the Lord said to Satan, "The Lord rebuke you, Satan. The Lord who has chosen Jerusalem rebuke you. Is this not a brand plucked from the fire?" Verses 3. Now Joshua was clothed with filthy garments and was standing before the angel. Then he answered and spoke to those who stood before him, saying, "Take away the filthy garments from him." And to him he said, "See, I have removed your iniquity from you, and I will clothe you with the rich robes." Bwana kalibariki andiko katika jina la Yesu Kristo. Somebody say amen. Biblia inaongea kuhusu mtumishi wa Mungu Joshua. Kama vile mnavyojua kwamba Joshua mtumishi wa Mungu alikuwa ni mtumishi wa mtumishi wa Mungu Musa. Maandiko inasema kwamba huyu ndugu alitumika vizuri kwa uaminifu. Alimtumikia Mungu kwa moyo wake wote, akimtumikia mtumishi wa Mungu. Shida yenye tuko nayo siku ya leo ni kwamba watu wanataka kumtumikia mtumishi wa Mungu, lakini na vikwazo. Wanamtumikia mtumishi wa Mungu, lakini hawafanyi na moyo wote. Somebody say amen. Lakini Joshua alikuwa mtumishi ambaye alikuwa mwaminifu kwa mtumishi wa Mungu Musa. Maandiko inasema kwamba na Joshua alikuwa mwaminifu.
So wakati Mungu anamchukua Musa, Biblia inasema Mungu akamwambia Musa akwee mlima kwa maana anaenda kufa. Lakini kabla hiyo Mungu akamwambia Joshua na Musa kwamba wakakae pamoja. Musa akamwekea Joshua mkono. Maandiko inasema kwamba na Musa akamwekea Joshua mkono. Somebody say amen. So siku ikafika ambayo Mungu alitaka kujidhihirisha. Unaposoma Joshua chapter number 1, maandiko inasema kwamba na Mungu akamnena na Joshua akamwambia Joshua, wewe na hawa Waisraeli jiandaeni, kaa tayari, kwa maana kwa siku mbili tatu mnaenda kuvuka huu mto Yordani kwenda kumiliki nchi ambayo niwapatiayo. Somebody say amen. Maandiko inasema kwamba na Mungu akamwambia Joshua ya kwamba kama vile nilivyokuwa na Musa, hivyo ndivyo nitakuwa pamoja nawe. Biblia inasema kwamba waka cross Jordan, wakaenda wakaanza kugawanika, wakaanza kugawa mashamba na kuyamiliki. Maandiko inasema ya kwamba na nyakati na wakati ikafika, naye Joshua akaondoka kwa uso wa nchi. Lakini kifo cha Joshua kinastaajabisha. Maandiko inasema katika Zakaria ya kwamba na Joshua alipokuwa ako pale amesimama na amevaa mavazi mabaya, mavazi ambayo yamechafuka, mavazi ambayo ni ya aibu. Maandiko inasema ya kwamba na malaika wakawa wamesimama pale, lakini shetani pia amesimama pale. Every time nataka nikwambie kwamba kila wakati watu wa Mungu wanajikusanyika, shetani pia huwa anakuwa katikati. Wakati ambapo unaanza kuinuka, jua kwamba na kiburi nacho kimekufuata. Somebody say amen. Mtu aseme amina. Maandiko inasema kwamba na Joshua akiwa pale, haleluya, Joshua akiwa pale, Biblia inasema kwamba na malaika wamesimama pale na shetani pia amesimama pale. Maandiko inasema shetani akawa anang'ang'ania mwili wa Joshua, lakini neno la Mungu linaniambia ya kwamba na yule aliyekuwa pale ambaye ni mkuu wa malaika akamkemea shetani na akamwambia shetani, angalia, Bwana anakukemea. Siku ya leo ninaongea na mtu ambaye ananitazama, ninakwambia leo, hayo mavazi yenye umevalishwa, yale mavazi ya aibu, yale mavazi ya kilio, yale mavazi ya magonjwa, yale mavazi ya mateso, leo Bwana amenituma nikwambie, shetani anayaondoa. Leo Mungu anakemea shetani. Ninajua umekataliwa, ninajua umeteseka, ninajua kwenu wamekuita haufai, lakini leo Bwana amenituma nikwambie kwamba na kila mavazi ya aibu Bwana anayaondoa, kila mavazi ya mateso Bwana anayaondoa, kila mavazi ya shida Bwana anayaondoa. Somebody say amen. Mtu aseme amina. Biblia inasema kwamba na malaika akaambiwa mbadilisheni mavazi. Na Bwana akasema, leo nimeyaondoa mateso yako, leo nimeondoa shida zako, leo nimeondoa dhambi zako. I've removed your iniquity. Whom am I speaking to today, church? Ninakutangazia, your iniquity is being taken away. Yale mavazi ya rejection Bwana anaondoa. Unaweza kuwa unatembeaga lakini umekataliwa, unaweza kuwa unang'ang'ana. Siku ya leo Bwana amenituma nikwambie, enough is enough. Wewe si wa kambi ya maadui, wewe si wa kutumika na mama pima, wewe si wa kukataliwa pale chini. Bwana anakuinua kiwango kingine, Bwana anakupeleka juu. Kuna kiwango ambacho Mungu anataka kupeleka. Somebody say amen. Mtu aseme amina. Sema amina. Biblia inasema kwamba Joshua alikuwa amevalishwa mavazi ya aibu, filthy garments, mavazi ya aibu, mavazi ya kuchekwa, mavazi ya kukataliwa, mavazi ya kicheko. Na Bwana akasema kwamba muondoleeni yale mavazi. Siku ya leo kuna mtu Bwana anakuondolea mavazi ya aibu. Siku ya leo Bwana anakuondolea mavazi ya shida. Mama yangu, umekaa pale nyumbani umekuwa unalia. Leo Bwana amenituma kama mtumishi wake ya Yale mavazi umevalishwa ya kilio pale nyumbani, Bwana anaiondoa. Ile shida yenye umekuwa unalia kuihusu kila wakati, Bwana leo anaiondoa. Ile magonjwa yenye umegonjeka nayo kwa muda mrefu, leo Bwana anaiondoa. Saa zingine hali zingine ni kuvalishwa tu tumevalishwa. Saa zingine umaskini tulio nayo ni kuvalishwa tu tumevalishwa, sio kupenda kwangu, lakini ni mavazi tu nimepewa. Siku ya leo mavazi ya aibu inaondolewa kwetu, mavazi ya shida inaondolewa kwetu, mavazi ya magonjwa inaondolewa kwetu. Mtu aseme amina, sema amina tukiwa pale nyumbani unanitazama. Leo kuna kitu kinabadilika, leo kuna mtu anatembelewa, leo kuna mtu anafunguliwa, leo kuna mtu anainuliwa. Maandiko inasema na Bwana akaamrisha akasema, haya mavazi muondoleeni. Leo ninatangaza hiyo aibu umekuwa ndani inaondolewa. Hiyo kicheko watu wamekucheka imetosha mama, madharau umepitia imetosha baba, kilio umekuwa nacho imefika mwisho. Maandiko inasema akaambiwa malaika, mbadilishieni mavazi yake. Haleluya! Mavazi yako yakibadilishwa, unaondolewa kwa kudharauliwa, unapewa mavazi ya heshima. Unaondolewa kwa kusengenywa, unakuwa mtu wa kushangiliwa. Unaondolewa kwa umaskini, unainuliwa kwa utajiri. Leo injili hii inakuja kwako wewe mwenye umevalishwa mavazi ya aibu, kama mtumishi wa Mungu Joshua. Joshua aliyekuwa mtumishi wa Mungu, lakini alivishwa mavazi mabaya. Haijalishi unaendana kwa mlima kuomba, haijalishi wewe ni shemasi kanisani, haijalishi wewe ni askofu, shetani anaweza kupata tu. Leo ninajua ninazungumza nawe mwenye umekuwa kwa milima ukiomba, lakini leo kuna kaibu uko napitia. Ninaongea nawe mchungaji mwenye umekuwa unajenga kanisa, lakini leo kuna aibu unapitia. Ninaongea nawe askofu, leo ninakutia moyo, inuka, kwa maana kuna mavazi, kuna kaheshima kanakuja, kuna kaheshima kanakuja. Yoshua alipewa heshima mbele ya watesi wake. Yoshua alipewa heshima mbele ya shetani. Leo ninakutabiria mpendwa, heshima ni lazima, heshima kwako ni lazima. Kuna mavazi ambayo Bwana anakuvalisha, kuna mavazi ambayo Bwana anakuvalisha. Mtu aseme amen, sema kwa amina. Pigia kwa Bwana Yesu makofi, pigia kwa Yesu makofi, pigia Yesu makofi. Maandiko inasema ya kwamba na Mungu akaamrisha Joshua akavishwe mavazi. Nikiongea hivi, Roho wa Mungu ananipa kaufunuo ya jamaa mwingine kwa maandiko anaitwa Mordekai. Maandiko inasema na mfalme hakulala mpaka akakumbuka Mordekai. Neno la Mungu linaniambia akaitisha vitabu vya kumbukumbu na vitabu vilivyoletwa, akauliza nini Mordekai alitendewa? Wakasema hakuna chenye ametendewa. Akaita jamaa aliyekuwa kwenye ua kwa jina lake Haman. Haman alipoitwa akasema ni nini chenye mfalme anaweza tendea mtu? Haman akasema avishwe mavazi ya kifalme, akapandishwe juu ya farasi ya kifalme. Kumbe siku hiyo ilikuwa ni siku ya Mordekai. Leo ni siku yako, ninajua leo ni siku yako. Ninajua watu wanaongea leo, unavishwa mavazi mapya, leo unavishwa mavazi mapya. Maandiko inasema Mordekai akavishwa mavazi ya kifalme, akapandishwa juu ya farasi, na waliokuwa wanaongea, Hamani akaambiwa tangulia kutangaza. Leo maadui zako wanatangulia kutangaza kuinuliwa kwako. Waliokuwa wanakuongelea wanaenda kutangaza heshima yenye umepewa, wanaenda kutangaza promotion yako, wanaenda kutangaza harusi ya watoto wako. Mtu ashangilie Bwana, shangilia Bwana wa majeshi. Somebody say amen. Hey! Mordekai ambaye alikuwa amedharauliwa akavishwa mavazi ya kiufalme na akapandishwa juu ya farasi ya ufalme. Siku ya leo Kama vile Joshua alivyobadilishiwa mavazi, hivyo ndivyo mtu anabadilishiwa mavazi. Kama vile Mordekai alikumbukwa, nawe pia unakumbukwa. Kuna mtu anakumbukwa leo, kuna mtu anakumbukwa leo, kuna mtu anakumbukwa leo. Mavazi ya mtu inabadilishwa. Hapo kwenye umedharauliwa, unaenda kuinuliwa kiwango kingine. Hapo penye wamekukaliaga, ni wakati wako wa kuwakalia, wakati wako wa kuchukua nafasi umefika, wakati wako wa kutake over umefika. I decree and declare a total restoration, a total turnaround, a total elevation, a total restoration, a total promotion in the mighty name of Jesus. Wakati wako wa total changeover umefika. Hey! Yoshua alikuwa na mavazi ambayo yamekataliwa, lakini wakati ulipofika Mungu akaamrisha yale mavazi yabadilishwe. Leo Mungu anaamrisha waliokufikisha pale watayatoa pale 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 hapo mahali umefikishwa, yale mavazi wanaambiwa toeni yeye, mtoe hizo vitu mumemwekea, badilisha yale majina mumemuita, huyu ni mtakatifu. Yoshua, Biblia inasema kwamba hiki ni kisiki chenye kimetolewa kwa moto. Waibrania 1:17 inasema namna gani? Kwa habari za malaika asema hivi, anafanya malaika kuwa kama upepo, lakini watumishi wake miale ya moto. Leo ninatangaza juu ya maisha yako, wewe ni miale ya moto. Hakuna atakayezima hiyo moto katika jina la Yesu. Hakuna atakayezima hiyo moto katika jina la Yesu. Hata wajaribu kuzima namna gani, wataambiwa hii haizimi. Watajaribu kuambia kuna mahali unaenda, wataambiwa huyo kuna mahali anaenda. Watakaposema kwamba hakuna mahali unaenda, Bwana ataamrisha, wataambiwa kuna mahali anaenda kwa jina la Yesu. Kwa haya mafuta ninakutabiria malango yaliyofunguka, ninakutabiria kuinuka mama, ninakunenea kufunguliwa. Wewe mwenye umefungwa, ninatangaza wakati wako kufunguliwa. Hiyo biashara yako yenye inaenda chini, kumbe watu wameifunika ina mavazi mabaya. Leo ninanenea biashara yako inainuka tena kwa jina la Yesu. Hiyo ndoa yenye mnalumbana, leo ninatangaza amani kwa hiyo ndoa katika jina la Yesu. Mtu aseme amen, sema amen, sema amen. Wakati wako wa kuinuliwa, maadui zako watakuwa. Wakati wako wa kuinuliwa hawatakuwa mbali, they shall be there with you. Hey! Maadui zako watakuwa pale na wewe. Ndio Daudi ameandika ya kwamba Bwana huandaa meza machoni pa watesi wangu, ya kwamba Mungu anaandaa meza. Leo Mungu anaandalia mtu meza. Leo kuna meza Mungu anakuandalia. Watesi wako watakuona ukiinuliwa, watesi wako watakuona ukibarikiwa. Hiyo ndio Biblia inasema kwamba na malaika akamwambia Shetani. Nani mtesi wa mtu ambaye ameokoka kama si Shetani? Na malaika akamwambia Bwana anakukemea. Leo Mungu anakemea mtu aliye na roho mbaya kinyume na maisha yako. Leo Mungu anakemea mtu aliye na vita kinyume na maendeleo yako. Yule mwenye anakwendea kwa uganga, leo Bwana anamkemea. Hallelujah. Somebody say amen. Ukisoma Yeremia 51 kuanzia mstari wa 21, Biblia inasema wewe usilaha mikononi mwangu. Wewe usilaha mikononi mwa Mungu. Leo ninakutangazia mpendwa, God is going to use you for nations. Mungu anaenda kutumia kwa mataifa. Uko unaenda kwa mataifa, unaenda kwa mataifa. Vitu vyenye vimekufugaga vinaenda kukuachilia. Ile shida yenye umepitiaga leo inaisha kwa jina la Yesu. Leo inaisha kwa jina la Yesu. Huenda ikawa kwenu hakuna mtu amepata ndoa. Leo kuanzia leo ninatangaza kama mtumishi wa Mungu, mavazi ya heshima, mavazi ya ndoa, mavazi ya harusi kwa jina la Yesu Kristo. Shetani anaweza kuvalisha mavazi ya shida tu, anaweza kuvalisha mavazi ya kukataliwa tu, anaweza kuvalisha mavazi ya kukosa pesa. Umaskini ndio kuamkia na ndio kulalia. Siku ya leo Bwana amenituma kama mtumishi wake nitangaze kwamba mavazi yale yanaondolewa, mavazi yale yanaondolewa, mavazi yale yanaondolewa. Kuna mtu anavishwa mavazi mapya, kuna mtu anavishwa.
Mavazi ya heshima. Kuna mtu anavishwa mavazi ya kuinuliwa. Kuna mtu yani unavishwa mavazi ambayo ni automatic. I don't know if I'm talking to somebody here. Mavazi ambayo ni automatic. Hiyo inamaanisha ya kwamba hata iwe namna gani, kuinuka kwako ni lazima. Kuinuka kwako ni lazima. Biblia inasema kwamba kuna mtu aliweka harusi akakaribisha watu wa kijiji, lakini mmoja wao alipatikana hajavaa mavazi. Hiyo inamaanisha saa zingine mavazi yanakuanga an automatic pattern ya baraka za mtu. Ukivaa vizuri uende mahali watu watakurecognize kwa mavazi yenye umevaa. Ukivaa vibaya watakuweka kule, hata wanaweza kutuma enda pasua kuni. Siku ya leo kuna mavazi ya mtu inabadilishwa. Siku ya leo kuna mavazi ya mtu inabadilishwa. Mavazi ya mtu inabadilishwa kutoka kwa kudharauliwa mpaka kwa kuheshimiwa. Kuna mtu unaheshimiwa leo. Kuna mtu unaheshimiwa leo. Yule mtoto wako mwenye amekuwaga nambari mwisho mpaka anaitwaga mwisho, akivaa mavazi ni wa mwisho, akipewa vitu shule ni wa mwisho. Kuanzia leo Bwana anaibadilisha hiyo. Mtoto wako anavishwa heshima kwa jina la Yesu. Somebody say amen. Hallelujah. Inua tu mikono yako mahali huko ili tukaweze kuomba pamoja katika jina la Yesu. Na ninajua Bwana anaenda kubariki, Bwana anaenda kutenda mema katika jina la Yesu. Wewe mwenye unatazama pale kwa runinga, nyosha tu mkono wako, elekezea runinga, na Bwana anaenda kukufungua. Ita baba yako, ita hata ndugu yako, ita yule mama yako, ita yule shemeji yako, waite wote. Kuna kitu Mungu anaenda kukifanya katika jina la Yesu. Tunaenda kuomba sasa. E Baba wangu Mungu ishie, ninakutukuza, ninakuinua, uliyeumba mbingu na nchi na kusunuku, kwa uwezo wako ninasema asante. Asante kwa sababu ya masaa haya. Wewe ni Mungu tendaye makubwa, wewe ni Mungu inuaye. Ninatabiri mambo makubwa kwa kutupatia nafasi hii. Ninatangazia mtazamaji neema iliyokuu. Ninanena kubadilishiwa mavazi yake kwa utukufu wa jina lako, kwa maana maandiko inasema katika Isaya 44:26, wewe ufuatilia maandiko, unafuatilia maneno na matamshi ya mtumishi wako na huyatekeleza. Ninatangaza huyu mama abadilishiwe mavazi. Amekuwa akidharauliwa, amekuwa akichekwa, amekuwa akinenwa na watu. Leo mubadilishie, mvishe mavazi ya heshima. Inanena heshima kwa boma hii, inanena kufunguliwa kwa malango yaliyofungwa. Ninatangaza kuinuliwa juu kiwango hadi kiwango katika jina la Yesu. Jehova, asante kwa maana wewe ni muweza, asante kwa maana wewe ni mwaminifu. Inatangaza kupona kwa maisha ya mtu leo, yule mwenye anaugua. Neno linasema kwa mapigo yako sisi tumepona. Idadi nena uponyaji, inatangaza huyu apone, ninatangaza huyu apone. Huyu ananitazama kwa kitanda, wacha pokee uponyaji wake, wacha pokee uponyaji wake kwa jina la Yesu. Ninakemea kansa, ninakemea kansa, ninakemea kansa, ninakemea ukimwi, ninakemea stomach ulcers, ninakemea brusela, ninakemea typhoid kwa jina la Yesu Kristo. Asante Jehova, asante kwa kufungua malango, asante kwa kutenda makuu, asante kwa kutubariki, asante kwa kutuinua. Natangaza baraka kwa maisha watu wako katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Bwana kubariki na Bwana kutende mema hadi juma lijalo. Mimi wenu Bishop Dickson Juma Omukosi. Kanisa letu ni Zion, the Mountain of Deliverance Church hapo Emoru. Bwana akutende mema. Shalom.